Umeona hii picha? Hii picha nimetumiwa na my brother Mtei from East Africa TV. Hii TV amenitumia hii, nilikuwa sijaifungua but I've just seen it. Hii ni picha nilivyoiona I got so surprised, na pia kwenye group nimeona watu wametuma kwenye ile group la Tube Medical Light. I saw it there. Sikuifuatilia sana, ndo nimepata muda kidogo kupitia. Ni mama wa miaka 70, a 70 year old lady ambaye ameweza kujifungua watoto mapacha. Sasa swali linakuja ambao watu wengi wanauliza, inawezekana vipi mama mjamzito wa miaka 70 akaweza kujifungua watoto mapacha? How is that possible? Kwa sababu katika hali ya kawaida tunajua kwamba mwanamke anakoma hedhi baada ya, inategemea, inawezekana kati ya miaka 45 all the way mpaka 50, 55. So the late 40s all the way to the early 50s. Kwa kikawaida tunategemea mwanamke aingie kwenye menopause, akome hedhi, manake atoi tena mayai. Huyu mama ana miaka 70 na aliweza kushika ujauzito kubeba watoto kwa wiki 32 na 31 na watoto wakatoka. So it's incredible. Lakini kilichotokea pale ni kwamba huyu mama alifanyiwa procedure moja inaitwa IVF, in vitro fertilization. Yaani lilichukuliwa yai la donor. Donor ni mtu ambaye anatoa mfano kama ukiwa unahamishiwa figo, kuna mtu ambaye anatoa figo na kuna mtu ambaye anayepokea. Anayepokea ni recipient, anayetoa ni donor. Kama damu, kuna mtu anatoa damu, mwingine anapokea. Kwa yeye huyu alipata donor, mwanamke mwingine ambaye alikuwa na mayai yake yako viable, akatoa yai lake amkabidhi, ampe huyu, ikachukuliwa mbegu ya mume wake huyu mama the partner, ikaunganishwa, ikapatikana zygote or the kid or whatever it is, ikafanywa implantation kwenye mji wake wa mimba, akapata ujauzito. Na sasa sijajua kwamba alikuwa ni ova mbili tofauti na mbegu mbili za mayai, maana yake watoto wanatoka wanakuwa na watoto ambao kila mmoja anakuwa kwenye mfuko wake. Wako wote kwenye mji wa mimba. All the kids are in the uterus but they grow differently. Kwa mfano wale tunaita fraternal twins. Kwa kitokea kama fraternal twins, maana yake ni kwamba ni mapacha wawili ambao hawatafanana sababu wametoka kwenye mayai mawili na mbegu mbili. Lakini ikitokea kwamba ni wale tunaita identical twins, maana yake ilikuwa ni mbegu moja yai moja zilipandikishwa kwenye petri dish. So in IVF ni procedure ambayo inafanyika kwenye maabara tu, inachukuliwa mbegu na yai zinaunganishwa, inatokea ile procedure inaanza process for formation of the zygote, inatolewa na inakuwa planted kwa mama. Sasa amekaa na ile mimba na amebeba ile mimba for 31 weeks, wiki 31 akajifungua. Kwa observation hapo ya kwanza ni kwamba watoto wamezaliwa kabla ya muda, tunaita premature, sababu muda wa sahihi wa kujifungua ni wiki 37 kwenda mbele. Anything less than that tuna consider ni kwamba haujafika ule wakati, kwa watoto wametoka premature. Bado walikuwa hawajakoma. So I'm sure madaktari walitumia all the procedures, lakini watoto wao waliingizwa kwenye incubator, wakakaa kwenye incubator over time, mama atakabidhiwa watoto wake na of course atakuwa na monitor. Hii procedure na hili jambo kutokea linatuonyesha kwamba kuna an increase in hizi medical interventions ambazo maybe tulikuwa tujafikiria kama tumeshafika huko. Nimeshasikia kesi nyingine kama hii when I was in Havana ya IVF ilifanyika mtu akiwa na miaka 65, akawa ameweza kufikisha ujauzito ambao alipata, lakini alifikisha kwa wiki 28. Baada ya wiki 28 ndo akajifungua, lakini of course uzito ana uwezo wa kuchukua mimba ile na kuilinda kuanzia wiki ya 28 na kuendelea. Yaani wale watoto waliotoka premature wakatunzwa kwa all this time. Kwa hiyo huyu mama ilitokea hivyo and the kids were born and she's alive and she's fine, she's kicking. Video yake inaendelea hapo, you can keep watching it.
Sirina kye mmwogerako Dokita Ssali.
I have no words for Dr. Ssali's kindness. I was brought here by a friend who got a baby through the same procedure, and she assured me that I will be able to get a child after trying for a long time.
Namukwaya told us that the experience of carrying twins at her age is not a cup of tea.
Nalwala ne ndwalira.
There was a time I fell very sick because of the pregnancy. I spent nearly all my savings. Then I went to a hospital in Kyabakuza. The doctor there talked to Dr. Ssali about my condition. When I called Dr. Ssali, he asked me to travel to Kampala. I told him I had no money at all. He organized transport and I was brought to the hospital.
For this fact, her partner has since abandoned them.
Abasajja abaami aba.
Men don't like to be told that you are carrying more than one child. Ever since I was admitted here, my man has never showed up. Dr. Ssali has provided for everything as though he is the father of the children.
Namukwaya's decision to get pregnant stems from an incident where she was insulted in the neighborhood where she
I cared for other people's children And I would see them grow and leave me alone. I wondered who would care for me after I become very elderly.